Hello, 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 our beautiful people. Of course, it's your guy Brian Nyandika. We are back again on set hapa kwa Brian Nyandika Show. So kama kawaida guys, before tuende mbali, kama unatambua ndio channel moja yenye unapenda sana, mbona usiende hapo chini ufinye share? Na kama wewe ni mgeni, mbona usiende hapo chini ufinye kitufe chekundu? Maze, finye hicho kitufe, share, like na kama kawaida wacha comment yako hapo chini. So before niende mbali, wacha nipe ndugu yangu pia afanye apate kujijuliza kwa wanyama mjui, alafu tutaendelea bro.
Hello, hello, my beautiful people, my beautiful viewers. You are chilling with the big boys, the team strong that has been doing it for years. We did it last year, we did it last month, we did it last week, we did it yesterday, of course. But right about now, you are chilling in the big boy show, Brian Nyandika Show. For me, on your screens again is your boy Charles the D, Charles the C, Charles the I in a place, Mambo best, Mambo soft. And if it's your first time to watch this vile amesema, don't forget to hit the notification bell.
Hicho kitufe bro, hicho kitufe.
Alafu nafanyaje? Ukisha like Brian Nyandika, unafika huko kwa Charles the DCI, bado uondo bado ni moto moto moto. Guys, we love you sana. This is the place to be, this is home. If it's not us, then it's us, and if it's not here, then it's here.
So guys, before kwanza niendelee, kuna Brian Nyandika updates. Kwa sababu tumeona hawa wasee wanatufanyia ile kitu, we thought like wacha tuweke zikuwe two platforms, ndi hapa kukichomeka hatusimami, unapata kuna side nyingine ya kuweka umbea. So enda hapo piga support 10K this week, twende 10K subscribers this week na itakuwa fiti sana. So enda hapo kwa Brian Nyandika updates, fanya ile kitu. So guys, back to what brought us here. Guys, kama mliona jana, naweza sema ni good news kwa sababu kuna watu ambao jana walipatana, mzazi pamoja na mtoto wake. Though walipatana design ambayo haikuwa inatarajiwa, but I thought like ni best walipatana, though Buda bado anasema mtoto lazima aombewe kabisa, avae rosari kwa sababu ni Mkatoliki, alafu atarudi kwake kwa nyumba. So tukidhani yameisha, nimeitwa na Agi leo. Najua nimemfunga mguu na kitambaa ambacho kimebarikiwa, so hakuna shetani ambaye anaweza mkujia, wala ye mwenyewe hawezi ondoka ama hawezi tumia hizo nguvu zenye ako nazo ndani yake. So Agi, mambo vipi lakini?
Niko poa.
Umeshindaje? Unajua jana ndio peke yake tulisema acha tu tufanye maombi 6 hours tuache kwingine. Uko aje?
Niko salama.
Una feel aje wewe mwenyewe?
Niko poa.
Na mbona unaniamsha unatumana watu wakuje kuniita? Kwani ni nini unataka kutuambia leo?
Niko na mambo mingi nilikuwa nataka kuwaambia. Ndio maana nikawaita.
So guys, venye mnatuona hapa, kuna watu ambao hawapo. JC hayupo, Eugene Saiti pia hayupo, lakini kuna mwenye yuko hapa anaitwa Terry. It is so sad to say this but jana wakati tuliondoka niwapeleka kwa nyumba waende kupumzika, but can say unluckily ali faint exactly venye mtoto wake pia alifanya, akaanza pia kutoa mapovu. Vile vile yeye tulimpea maji kwanza, uliwota kwanza, tukamwombea, tukamfanyia first aid, lakini sasa hivi venye tunaongea yuko hospitali. Siwezi sema ni hospitali gani, lakini yuko kwa hospitali sasa hivi. Pia hawezi kuongea, anajiendea haja like I don't know what happened. Ndo pia nataka kuulizia Agi, mbona yeye hajafanyikiwa hivyo? Mbona Terry? Kwa sababu mbona Terry bro, mamake alikufa, unaona, akiwa mwenda wazimu, hakufa akiwa mtu mzuri.
Mbona Terry na man, so painful, so painful, so painful.
Mwenye alikuwa na boyfriend wao wote ni mwenye anaitwa Job, pia yeye aliuliwa huko ndani.
Job ya job.
Vile tulitoka na ule mtoto na Terry, ilikuwa ifai mtu mmoja lazima akufe. So venye tuliwatoa wale wawili, ilibidi tu Job amenyongwa kwa round of speed. Sasa sijui hata tutamwendea lini, kwa sababu lazima tuende tuchukue mwili tukuje tumpeleke kwao apate kuzikwa.
Watatupea bro, Watatupea mwili uko sure?
Ndio sijui.
Ndio maana
What we do ni tufike, tujue tulinyimwa, tuseme it's okay.
So tuanzie kwanza hapo. What happened to Terry?
If you know.
Yeah, as in kama uko na idea yoyote, kwa sababu sasa ni watu wawili wako si yeye na mtoto wake.
You're the one to help us, manze. Mtoto wake.
None of them mwenye anaongea. Mtoto tulimtoa huko ndani akiwa salama kabisa, akiwa fiti.
She was looking good.
Akakuja akaanza kutoa povu kwa mdomo, pap, akafaint. Unaona? Sasa nimepeleka pastor huko, anaendelea kuombea. Lakini kwanza tunataka kujua chanzo ni kipi. Kama unaweza kuwa unajua Agi, please before tuambie kenye imekuleta hapa, niambie kuna vile tunaweza msaidia ama ni nini imehappen kwake.
Terry.
Yeah.
Terry hamwezi msaidia sababu hata kama mliturescue kutoka huko bado hamjamtoa kwa spirit land. Kuna vile hatuja sign juu tulisign tukiingia, pia lazima usign ukitoka. Na sasa juu mlimchukua hakuwa amekubali na Madam Sergeant hakuwa amekubali kuwapea Terry. Sasa lazima ateseke.
Ngoja sawa, what does it mean? Inamaanisha vile wewe una feel roho yako inakwambia unataka kutoka huko, lazima tena urudi huko tena usign.
Lazima.
Aya, Ngoja, kitu ingine inakubalika by the way.
Inakubalika. Inakubalika. Like usign peacefully utoke.
Ukirudi Unaona wanadanganyanga.
Juu the first thing tukikuja hapa alituambia okay, wakati una join unaambiwanga unaweza resign.
Unaambiwa lakini si mandatory uambiwe. Sasa si ukiingia wanakuambia tu kuingia tu unaingia vizuri, lakini kutoka ni kazi. Na sasa wanaweza tu, mi najua kuna kuresign lakini lazima upitie steps fulani ndo uresign kutoka hapo.
Na hizo ni steps zipi basi?
Steps gani?
Lakini kwa Terry sasa juu yeye bwanake amekufa na mamake anaweza resign juu ashatoa, hakuna mtu wa sacrifice tena.
Na mtu anaweza resign kama ajielewi, like unconscious, anaweza resign.
Hapana, hawezi resign kama hajielewi.
Ngoja, hey, what do you mean? Lazima uresign ukiwa huko?
Lazima urudi huko.
Mi huko sirudi tena.
Ni watu tu waongo, ni watu tu, hiyo tu ni kutu confuse tu. Lakini ukiingia uambiwa ati ukitaka kutoka unatoka. Ni unaambiwa ukiingia umeingianga, lakini ukiresign kuna steps unafuata ndo una resign. It's either utoe mtu mwenye amebaki very important ndo utoke, uresign kabisa.
Okay. So that's the only way ya kusave Terry.
Terry. Terry ako na nani mwenye amebaki kasi babake?
Ni mtoto.
Na mtoto.
Babake hata wewe venye ulisikia anaongea si mtu akili yake iko complete bro.
Uliona babake? Babake amekonda.
Like
Bro.
Aongee anasema tu mam, bibi yangu ako wapi? Anaambiwa amekufa, anatulia. Ule mtu hayuko fine. Ulisikia ndoto tu anaota mtu Vibaya sana.
Huyu jamaa ako traumatized vibaya sana. Sahii kitu anaendelea. I don't know, Brayo.
Na mbona unalia?
Juu sasa hata mtoto wa Terry hamwezi msaidia.
Hey.
Walai Agi. Hatuwezi saidia mtoto wa Terry.
Like hakuna kitu under the blue sky tunaweza fanya tu.
Unless muende mkutane na Madam Sergeant.
Sasa mwenyewe Madam Sergeant tulikwambia wewe mwenyewe utupeleke.
Kama nyinyi hamjai muona.
Yaani hamjawahi muona.
Mara ngapi Agi tumekubembeleza utupeleke kwa Madam Sergeant, unatuchukua different places. Shida iko wapi? Mbona huwezi tupeleka tu the place we want tukusaidie maisha yako?
Mbona unalia? Kwani kitu gani imehappen?
Si mimi nawapelekanga lakini unaona sasa ni kama hii place sahii ninajua mko hapa. Mtu akiniambia tuchukue penye Brayo wako, nikiwaleta unapata amemove to another place. Lakini mi aje nifanyia kitu juu sasa nilikuwa nafuata orders zake.
So wewe mbona saa hii hajakufanyia venye amefanyia kina Terry?
Juu si mmenifunga kitu hapa. Sasa hawezi nipata.
So sasa nini ninafanya? Like what are we doing bro? Naenda nafika huko mbele, nakaribia kufika kamba mwisho, narudi tena mpaka mwanzo.
Tunarudi nyuma. Nyuma. Sasa unajua tumerudi zero.
Nani tena anaenda Kongo?
Sasa tumerudi zero. Okay. Leave that aside. Mbona tuko hapa?
Wewe mbona analia? Director nizumie hapa.
Ni nini hutaki kutuambia?
Agi, tuambie, tuko hapa.
Kuna kitu mbaya?
Tumekuwa your brothers for life. Mbona unatuficha?
Yeah?
Kuna kitu gani?
Kuna kitu mbaya? Gani tena?
Mtoto wa Terry.
Mtoto wa Terry amefanya?
Mtoto wa Terry?
Na mtoe tu hospitali penye mmemchukua.
Unamaanisha nini?
Unamaanisha nini?
Hakuna madawa yosi inaweza msaidia hata mkimchukua.
Ati hakuna madawa inaweza kumsaidia?
Sababu ule ni mnyama, ule si mtoto.
Unasema?
So unawezaje pea nyoka Panadol?
Ngoja, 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 ngoja.
Nizumie hapa director.
Ati mtoto wa Terry ni?
Si mtoto.
Ah. Walai Agi, wacha vitu unatuambia. Ule ni nani tuko naye?
Ule ni nyoka.
Ah.
Agi.
Mtoto wa Terry ako wapi?
Walimchukua.
Wapi?
Ako mbali, hamwezi mpata saa hii. Sasa ile ni nyoka inapeleka information chenye kinaendelea. Ndio nawaambia mtoe tu hosi huko.
Anaweza kuwa ni yeye ameaffect mamake.
Eh, juu alimshika.
Inaweza kuwa Brayo. Oh, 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 oh.
Na jana si nimeenda hosi hivyo na babake pia amemshika.
Kama mtu yote mwenye alimshika, huyo ile ni nyoka na inapeleka information.
Ai, ai, ai.
Bro, hadi ulimshika.
Unajua mimi hata siko connected na hiyo familia. Buda, ulisikia venye ameconnectiwa na huko.
Wow, wow, wow. Kazi yetu ina mwelekeo sasa.
Na mbona umeamua kutuambia saa hii?
Si ndo maana nikawaita jana, sikuwa na nafasi. Juu kuna mtu alitumwa.
Kwako?
Eh, lakini angenifikia juu ya hii kitu mmenifunga hapa.
Alikuja akakwambia nini?
Akanionyesha, akaniambia ati nikisema kitu eti huyo si mtoto, kuna kitu kitanifanyikia. Akaenda kurusha, kuna powers zingine tunarushanga, haikunifikia. Sasa nikajua hata nikiwaambia kuna kitu kitanifanyikia. Sasa nikaona acha niwaambie.
So all along ni nyoka tulikuwa tumebeba.
Aki, sasa ungetuambia hata before tuende basi. Tujue manze. Unacheki?
Hata mimi sikuwa najua. Niliambiwa tu jana.
So Buda, si basi tuende hiyo nyoka tuleta hapa.
Hapana.
Eh?
Hao watu ni waongo, ni waongo.
Nataka kuichoma. Nataka kuichoma.
Sikia vile waliniambia. Ati kama mnataka mtoto, ati mmoja wenu au watu wenye wanawachunguza, mmoja wenu aende aongee na Madam Sergeant alete mtoto, lakini ni uongo, watawaua. Wanakuanga waongo, hata sisi tulidanganywa hivyo. Unaona sasa
Sasa tutafanyaje? Tutafanyaje tuchukue Terry and sign basi? Na haki Terry akijua huyo si mtoto wake kutakuwa mambo mengi. Niambie hata wewe tufanye nini sasa? Okay.
Okay.
Hiyo haiwezi kuwa issue unalia.
Tuambie.
Ni nini unalia Agi?
Nimehesabiwa siku.
Ati?
Nimehesabiwa siku za kukufa.
Ngapi?
Nimebakisha 4.
Agi. Agi. Usifanye tulie hapa. Ati ume?
Umebakisha siku ngapi?
4. Sasa nafaa kuambia siri zote ndo mjue kabla wanichukue.
Hey.
Kitu tu nawaambia msitake revenge kwa mtu. Hao watu ni waongo, tulidanganywa pia sisi.
Like uko na siku 4.
Leo, kesho, kesho kutwa na mtondo.
Kesho kutwa.
Eh.
Na mbona uamini ni siku nne umebakisha na kama wanakutishia?
Hapana, sasa sisi
Okay, do you believe Mungu wako? Una believe Mungu wako?
Eh.
Mbona unaamini shetani anaweza fanya kitu yenye Mungu hajakubali?
Sababu wanafanyanga.
Wanafanyanga. Unajua wanafanyanga kwa sababu unawaamini.
Unaamini Mungu. Mnamwamini.
Unaona? Na kwa sababu unawaogopa. So wanatake advantage ya hiyo. What if wewe mwenyewe uamini Mungu yuko? Na venye tunaendelea kuomba hapa, tuombe tu kila siku.
Mi sasa nilikoseanga Mungu kitambo.
Ndio nilikwambia hakuna kukosea Mungu.
Hakuna kukosea Mungu.
Mungu hakuna mtu, hata mimi. Venye unaona niko hivi. Si ati mimi niko righteous ama ati niko mtu mzuri. Hata mimi siko mtu mzuri. Ni venye tu Mungu anakupea chance ya kuomba msamaha. Unaomba msamaha na anakusamea dhambi zako zote na anakupokea kwa mikono yake miwili.
Unajua maana ya Lord's Prayer ni nini?
Hmm?
Our Father art in heaven, hivyo pole pole. Forgive us. Hakuna kukosea Mungu.
Mbona nasema forgive us our sins?
Agi, Agi, hakuna kukosea Mungu. Tu agree pamoja, sawa?
Eh?
Hao ni wengi, si wataniweza.
Wagani watakuweza?
Hao kwa Madam Sergeant ni wengi.
Hawa watu si wengi kwa Mungu.
Wamekufanyia nini? Ni nini wamekufanyia? Ama ni nini walikuonyesha inafanya mpaka unaogopa hivyo?
Si mi nimekuwa huko nimeona vile watu wanafanyiwa. Mtu anachinjwa tu akiwa hai.
So nadhani hiyo ni Mungu kukusaidia. Mungu hawezi kusaidia kwa story kama hiyo.
Si mi watanifanyia vibaya juu nimewasaliti.
Agi, Mungu wakati alituleta tukuje paka huko hivyo, anataka kukupia chance ingine. Chance ingine ya wewe kuomba msamaha na uachane na hizo vitu kabisa. Na how can we get Madam Sergeant? 'Cause now
We have to stop Madam Sergeant.
we ndio hiyo kitu hiyo hizo vitu zote ziishe.
Ndio hii story zote ziishe.
Before those 4 days ziishe basi tu stop.
Eh?
Oya, kitu ya kwanza bro, mi niende hiyo nyoka.
Tafadhali.
Hapana.
Hiyo nyoka tunaichoma Agi.
Ah.
Hiyo ndio tunaelewana.
Hiyo ndio nataka kuleta hapa niichome.
Hiyo ndio tutaleta na tutaichoma.
Hiyo ni nyoka kubwa, iko na vichwa saba.
Eh.
Ati?
Ni kubwa sana, mtaweza. Hata sijui vile mtanisaidia. Juu sijui kenye nimebakisha kuwaambia. Waliniambia nikiwaambia siri zote nihesabu siku zangu za kukufa ziko karibu kufika.
Agi, do you believe God can exist?
Hmm?
Do you believe, unasomanga Bible? Ushaisoma Bible?
Hawezi kuwa amesoma.
God raised the dead back to life. Mungu alirudisha bra watu wamekufa wakarudi hai.
But unajua Lazarus
People were blind, watu wakaona.
wakaona watu waliua watu kama Paul. Unajua Paul aliua watu wangapi?
They were forgiven.
Paul aliua watu wangapi? Walisamehewa.
A whole community. Paul was forgiven na ameua watu more than you have killed.
Hiyo alikuwa anaua country, anapiga, anaua watu.
A whole country.
But alimsamea.
So tulikuwa tunatusi Mungu.
It's okay.
Ndio hakuna mtu amekataa.
It's
Eh?
Ndio maana nakwambianga Mungu anakupeanga second chance.
okay. Eh,
Unaona?
Mm.
You can change, you can be a good person. Unaweza change ukuwe mtu mzuri, Agi.
Mm.
Unajua ulikuwa unafanya hizo zote kwa sababu wewe kuwa kiumbe ambacho Mungu amekiumba, hiyo ni kama kumtusi, hiyo ni kama kumuonyesha as in sasa wewe ni mkali kwake. But Mungu ananyamaza, anatuma mtu, anakuja, anakuonyesha light kwa sababu sasa uko ndani ya giza. Unaona? Na ni kama ni sisi tulitumwa, sisi ndio tutakuokoa. Unaona? So you really need to change wewe mwenyewe, we feel kutoka ndani yako.
So mkiniokoa nitaenda wapi?
There are so many people out here wenye wanataka kukusaidia.
A lot of people wenye wanataka ubadilike, wakuchukue uishi pamoja na wao as a family.
A lot of people wanataka ubadilike, wakuchukue, uishi pamoja na wao. Kentu wanataka tu waone ukiwa umebadilika.
No, other than that, sisi it's a family.
Sisi wenyewe mimi sita kuacha uteseke.
Hakuna mahali tunakuchukua, you will just stay here, utakuwa our new sister.
Mi sina hata familia.
It's okay, it's okay.
Ni sawa. Hata anti yako nataka kumtafuta.
It's okay.
Si uniambia umebakisha anti mmoja? Huyo anti yako nataka kumtafuta. I really want to talk to her. Unaona? Nimwambie umechange, juu kuna shamba yenyu huko, hiyo shamba hakuna mtu ataenda kuichukua. Unaona? It can help you.
Hawataki kuniona huko.
Ni sawa.
It's okay. Ni sisi.
Ni sisi sasa tutaenda.
Eh, sisi ndio wataona sisi.
Anti yako ni mimi nitamleta, ni sawa?
Mkinichukua huko si tena Madam Sergeant watanifuata.
Ndio nakwambia we really need to find that sijui ni guma ama ni hugu ni sijui ni nini.
No, Agi, kitu nataka Agi afanye ni take that mind out.
Eh?
Mm.
Ati kuna sergeant.
Out of you. Hiyo sasa unajua
Just believe sergeant was a story, it's a photo yenye tumechoma. Just believe. It's called faith, believing. Unaget? Kubelieve.
Just believe Sergeant hayuko. Unajua hiyo ndio kitu itakuwa inakufanya kwa my God, Agi.
Utanichukua huko kwa auntie yako kwanza. I really need to meet your aunt first.
Mimi nitakuonyesha lakini sitaenda huko na wewe.
Basi sasa nataka mpatane.
No, nataka tuonyeshe, tumuongeleshe.
Muende muongee naye.
Yeah.
Tumuongeleshe, this is it, tumsikie pia. Unajua unaweza pata ni mtu ruthless aanze vita. Akiona maybe Agi hawezi taka kusikiza story.
Walisema nikiona nichome kwa hiyo kijiji.
Ah, sasa hakuna mtu atakuchoma.
Huwezi choma ukiwa na huwezi choma.
Ah, hakuna mtu anakuchoma. People make mistakes. Unaona?
Watu wangapi wamekosea kwa maisha?
Look at us now. Sasa unajua tuko na kazi ngapi? Sasa sijui Terry tutampe. Madam Sergeant tampata aje? Aki, please just help me know.
That's what we need. Tusaidie tu tupate Madam Sergeant, only that.
Hiyo peke yake. Only that.
Sisi na wewe we are family. Ever family forever.
Na kama nawadanganya unaweza sign una resign, inafika una sign huwezi resign, unaweza pata hata anawaambia ni Madam Sergeant, upate hata si Madam Sergeant. Unaweza pata hata ni mwanaume fulani ako pahali, ako tu na chuki na binadamu. Anafanyia shetani kazi. Unaona? So kama ako na uwezo wa kukubadilisha ukuwe mtu mwingine, mbona asifanye mwanamke? Kuficha evidence ndio asipatikane. Juu wewe ukiuliza utasema ni madamu anaongeleshanga.
Ni madam.
Upata hata ni mwanaume.
Hata vitu mingi tulikuwa tunafanya na yeye, hata mission mingi.
Wah, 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 wah.
I don't know where to start from. Sijui bro tuendelee tuende wapi?
No, bro, kitu mi, I'm just, mimi, bro, mi nimeshtuka.
Cause right now
I thought we are coming to an end, kumbe we are just starting.
Tena mnisaidie ile maji ndo wasikuje.
Hmm?
Mkinipa hiyo maji hawanisumbuangi.
yeah, takupea.
Hiyo
Napatanga tu information.
Iko ni mingi sana.
nitakupea. Actually nataka pia we buy her some rosary kutoka kwa parish ziblesiwe na father.
Juu kama hizo vitu wanaonana usiku ndio zinafanya ukuwe weak, na ukikaa weak watakupata.
Yeah. Once you're
Unaona kama ile siku mlinipeanga maji nikakunywa. Sasa hawanisikuji. Sasa ninaona kitu wataenda kufanya next ama kuna kitu wameficha siri najua. Sasa mkinipea hiyo maji tena naweza ona. Sasa niwaambie vile tutapata Madam Sergeant.
So bro, ni hata shida. Shida sasa si kupata Madam Sergeant.
Shida sahi ni Terry.
Shida sasa ni Terry.
Kumwambia Terry huyo si mtoto wake.
Will she believe us?
Bro atatuchukia.
Okay, kitu ya kwanza nataka kuchoma hiyo nyoka.
Hmm?
So ukiangalia sultana ni mtoto huru.
Ndio huyo mtoto ndio nachoma mpaka ageuke nyoka hapa.
Yeah.
Huyo mtoto huyo nitamwagia maji mpaka nione hiyo nyoka nichome.
Na uko sure about what you're talking? Uko very sure? Hawajakuigeuza, hawajakuingia kwa akili? Uko sawa kabisa?
Kabisa.
Oh my God. Brian, tuanzie wapi?
Na nikichoma before Terry apone, nitamwambia aje? Nitamwambia aje ni nyoka nilichoma?
Utamwambia mtoto wake ameenda wapi? The pain of telling a mother ati huyo ni mtoto wako ni nyoka tunamchoma.
Hauwezi kubali. So ladies and gentlemen, I think you've heard maombi ambayo tumefanyia Agi. I think inafanya kazi. But we are in a big problem maze, cause now Terry ajielewi. Terry sasa ni kama mtoto mdogo. Mtoto wake mwenye tulienda tukaenda kuokoa, kumbe hata si mtoto, ni sura tu amechukua mtoto wa Terry. Right now hatujui mtoto wa Terry ako wapi. Not even Agi. Hakuna mtu anajua pale mtoto wake ako. Maybe hata unaweza pata sasa hata hayuko. Maybe ashafanyiwa venye Jobu amefanyiwa. But now tutafanya aje tuambie Terry si mtoto wake tuko naye? She was ready to do anything. She was ready to sacrifice her life in order to save that little angel. But now
Brian, take it easy, take it easy, take it easy. Tuta, we love a plan.
Do you know how we risk, bro, kwenda huko ndani? Nani tena anaenda kwa green door sahi?
I know.
Nani anaenda huko?
Bro, I knew that was the last time we were going to face the green door.
We thought we are done.
Shika bro, shika. Bro, this is so painful.
Guys, let me not talk much. I know we are not supposed to give up, but at some point unafikanga place yenye unasikia tu dunia ipasuke, uingie tu huko, cause you cannot just sit down see things happening na zinakuhappenia wewe ama zinahappenia mwenzako mwenye mko na yeye na ukae tu. Now what are we supposed to do? How can we know mtoto wa Terry ako hai? Babake pia si hata ako fiti, alienda pia akashika huyo mtoto. It's like this thing is revolving too. Ni kama amejua bado kuna watu wamebaki. Babake ulisikia akisema ni yeye amebaki sasa. What if venye alishika huyo mtoto mambo iliharibika? What if venye alishika huyo mtoto kuna kitu alifanya kilimfanyikia yani? Mbona tunakaa too late kila saa?
No, we are not late. We are not late. Time is the father of truth, bro. Time is the father of truth. And what we started, we must finish. Hatuwezi kufa moyo, bro. Everything that has a beginning has an end.
Sawa sawa. So Agi, you're going to stay with us for the longest time possible. Tunataka tu kujua kila kitu. Madam Sergeant, please hapo, whichever atakao una watch, just know we are just coming for you. Na sikukujii kwa uzuri na kukujia kwa ubaya. That one I promise. So guys, Kenye nawaambia tena, kenye nawaomba, please continue praying for us.
True that, true that.
Yeah, just help us, give us support. By that I mean, enda hapo share. Leta, wacha watu wengi wajue ukweli. Maybe naweza leta Madam Sergeant hapo upate ni auntie yako, ama upate kama ni mwanaume ni uncle yako.
Ama ni mamako, ama ni sistako.
What will you do? Ama ni mamako, ama ni sister yako. So kenye iko, just go down there, share.
Share manze, share.
Wacha tupate, wacha watu wengi wapate kujua kenye kinaendelea.
All over the world.
Yeah, let's go viral. Watu wajue kenye inaendelea, ndiposa tusaidie society as team strong. So kama kawaida, I want to maybe end it here, but before nimalize, kama umekuja sasa hivi, fanya ile kitu. I don't want to say it right here because sasa niko so frustrated. I don't know where to start from, but end up kwa comment section kama uko na opinion yoyote. Kuna wenye wako na namba yangu pia, just call me niambie what to do. Now bro, whom am I going to trust?
Trust yourself. Trust in God.
Only that.
Tuna believe. Only just trust yourself. Na kitu iko kwa mind. Na ukitrust God, bro, mi najua tutafika mbali. Nani amekuwa akitu guide mpaka hii time?
So mazee ni
Kasi prayers za hii familia yetu. Kasi wase wanatuombea hapa nje na Mungu anatulinda on a daily basis. Sikuwahi fikiria kuna siku moja tutakaa na give you.
tuongee kwa uzuri. But anyway, I know God lives na Mungu anakuanga kila wakati, kila sekunde, and I know atatusaidia tu bro.
Na kila True that, true that.
So Agi, we going nikupewa maji then tujue the way forward, na chochote ambacho utakiona please make sure kuna mtu nimeacha hapo nje, mwambie tu, hata ikuwe saa 7 usiku niite, and tujue vile tutasaidiana mpaka tupate Madam Sergeant, because now if she's alive or she's just sijui ni roaming, kani spirit bro, sijui ako ana roam kila pahali.
Please. Hata ikuwe ni saa 7, mwambie. Sawa.
We must find that spirit and we deal with it. So kama kawaida guys, I'll see you in a bit
In a moment.
and again.